Nimetoka juzi Tanga, nimekutana na baba mmoja yuko na mtoto wake ana mtihani sahii ni miaka 15, yuko ndani ya huo mtihani, si umri wa mtoto, ndo yuko ndani ya huo mtihani. Maanake huo mtihani umemwanza mtoto akiwa na miaka 3, sahii mtoto na miaka 15. Mtoto huyo haoni. Lao ingekuwa haoni yasikia, babake kidogo angemwambia mtoto wangu nakupenda, lakini pia ni kiziwi, hasikii. Lau ingekuwa basi haoni hasikii, weza kuongea yeye amwambie babake, babangu mimi nakupenda. Wazazi wanajua ni furaha gani mzazi yopata pindi mtoto wake yomwambia mimi nakupenda, lakini pia kuongea haongei, haongei, hasikii, haoni. Na ulizeni swali, vipi atakomunicate mtoto na mzazi wake? Lau ingekuwa yuwaona, baba angemfanyia ishara akaelewa babangu yeye aniongelesha nini. Lau ingekuwa yasikia, baba angemwambia akaelewa babake yamuongelesha nini. Lau ingekuwa basi yote hana mawili, lakini yuweza ongea akasema hapa mgongoni nawashwa, hapa mgongoni niko, mguuni niko hivi, kidogo ingekuwa faraja. Lakini haoni, hasikii, haongei. Kitu chengine hatembei, pale alipo ndipo alipo hivyo hivyo. Na leo vile roho ziliko za ukatili, mtu si ajabu kumuua mtoto wake kwa mateso haya, lakini anavumilia na mtoto wake miaka 15 yuko na yeye. Jiulizeni swali, mimi na wewe nani na msiba kama huu? Pale utakapojua mitihani ya wenzako ni mizito kiasi gani, utafahamu kweli wewe hauna mtihani kabisa.